Jamani, karibu sana. Tuko katika kipengele chetu cha ndoano, kipengele ambacho kinamsaidia mwanamke na mtoto wa kike kuweza kujipa shughuli, kujishughulisha, kuweza kusimama yeye mwenyewe ili aweze kusimamia maisha yake yeye mwenyewe. Uweze kujua tatizo ulilonalo au changamoto ulionayo utakabiliana nayo vipi. Hiyo ndio ndoano. Utakapoweza kujua kwamba nina shida hii lakini naweza kufanya 1 2 3 nikaitatua, hapo kwetu sisi tumefanikisha ndoano. Mwanamke ujishughulishe, ujipe shughuli, ujikomboe. Sasa leo jamani, tumepata ugeni mkubwa sana. Mwanamama akatoka kote huko alikotoka akasema nataka niende Wanawake Live, niende nikawaambie sisi wanawake tuna swala hili, tunafanya hili, tunafanya hili, na yote hayo ni katika ndoano kuweza kusaidiana. Basi nimkaribishe sana huyu mama ili kwa pamoja tuweze kumsikia ametuletea kitu gani leo kwenye ndoano ya Joyce Kiria, leo kwenye Wanawake Live. Karibu sana mama.
Asante sana.
Ukatoka kote huko.
Nimetoka mbali, nimetoka Morogoro. Ndiyo.
Jamani, lakini Morogoro sio mbali sana, isipokuwa pia kwa hatua hizo kutoka Morogoro mpaka hapa tunakupongezeni.
Asante sana.
Kwanza kabisa kabla tujaendelea na mazungumzo zaidi, tufahamiane kidogo.
Asante sana. Mimi ninaitwa Joyce Rebecca Paulo.
Ndio.
Kitaaluma mimi ni afisa maendeleo ya jamii.
Ndio.
Nimesomea mambo ya jamii. Lakini kwenye hili shirika ambalo nataka kuja kuongea nalo hapa ni shirika la wanawake, shirika la linaitwa Morogoro Women Empowerment, MOWEO. Shirika hili mimi pale ni makamu mwenyekiti.
Sawa sawa.
Tuna shughuli mbalimbali tunashughulika nazo, ikiwa ni pamoja ni kumkwamua mwanamke atoke pale mahali alipopita. Shirika letu lilianza mwaka 2012 mpaka kufikia mwaka 2013 mwezi wa 4 tukafanya kongamano la wanawake ambao tulifanya tarehe 7 mwezi wa 4 pale Nashela Hoteli. Tuliita Inspiration Ladies, ambayo lilikuwa ni kongamano zuri kwa wanawake, lilihusisha wanawake wengi na waliweza kukutana wanawake mbalimbali, na tuliweza kupata shuhuda mbalimbali za wanawake ambao walikuwa chini na wamenyanyuka, lakini hata sio kwa kutumia nguvu kubwa, ila kinachotakiwa ni ile mwanamke kujitoa. Ametoka, ameenda mahala, ameenda kufanya kitu na kikaonekana. Kongamano lingine tunatarajia kufanya baada ya maandalizi hayo yote, tunatarajia kufanya tarehe 13 mwezi wa 10. Safari hii tutafanya, itakuwa kongamano kubwa sana. Tutafanya pale Suasa, ukumbi wa Suasa. Walitaka wenyewe kwamba tufanye sasa, wakati mwingine tufanye tuwe kwenye, yani tufanye tusiwe kama kwenye ukumbi kuonesha kama ni special, yani tuwe kama mahala ambapo tutakaa tutajadiliana, tutatembea, tutaangalia vitu mbalimbali. Kwa hiyo tumefanya, kuna ukumbi unaitwa Suasa pale kwenye chuo kikuu kile cha SUA, ndio tutafanya pale siku ya tarehe 13. Lakini kabla ya kuingia kwenye kongamano hilo, tutakuwa tuna mafunzo kama walivyoomba. Tutakuwa tuna mafunzo ya ujasiriamali ambayo yataanza saa 10, na tutakuwa tuna mafunzo ya masuala ya afya, tutakuwa tuna mafunzo ya mambo ya ukimwi, na vile vile tutapata atakuja mwalimu ambaye atatuelezea mambo ya wanasema psychosocial. Tutaelezea mambo ya jinsi gani mtu anaweza kabadilika, watu wasiwe na mawazo mgando. Kwa hiyo siku hiyo kutakuwa kuna mafunzo hayo ya namna hiyo katika kongamano.
Okay, kutokana na kongamano lile la kwanza ambalo mmelifanya, na kama lengo ni wanawake waweze kukutana, wabadilishane uzoefu, kuna wanawake ambao wameweza angalau kupiga hatua kidogo kutoka walivyokuwa na baada ya kongamano.
Baadhi ya vikundi ambavyo tuliweza kuwafundisha masomo ya wealth, ambao wale wakina mama tuliwakusanyisha pamoja, na baada ya kuanza nao wakasema hawana mtaji. Tukaambia jamani, tunatumia mbinu mbalimbali. Unaweza kuwa nyumbani kwako pale labda unapika mchele kila siku unapika kilo 1. Basi katika ile kilo 1 unayopima, unachota ka kikombe kadogo tu unaweka pembeni. Maharage unayopika kilo 1 unachota kidogo maharage kwenye kikombe unaweka pembeni. Mafuta yale unatumia kibaba kimoja, ukichukua kijiko kimoja yale mafuta ukaweka pembeni. Kwa muda wa wiki nzima kile kibaba unachoweka kidogo pembeni kinafika kilo nzima. Sasa ile hela ya kwenda kununua kwa kilo nzima ile hela ndio unaichukua unaigeuza, unachukua ule mchele wako unaweka pale, unakwenda ile hela unaipeleka kwenye kikundi, inakusanywa kama ni 500 kwa wiki, 500 kwa wiki, baada ya muda inakuwa ni nyingi, mnakopeshana, baada ya muda mnanyanyuka. Kuna baadhi ya vikundi vichache ambavyo vimeanza kwa hatua hiyo.
Dada, mbona hiyo ya kwako tekniki hiyo kali zaidi?
Ya tuliona hivyo kwa sababu unaanza, kwa sababu tuliona Joyce, wanawake kama hawa wanaokuwa hawana kabisa mtaji wowote, kuingia benki hawezi, akienda kukopa kwenye haya mashirika yanayokopesha atashindwa kulipa riba, itakuwa ni usumbufu.
Yaani hiyo hata kama huna pesa unaanza biashara.
Kwa hiyo at least anaanza kwa kutumia akili ndogo tu alionayo pale nyumbani kwake.
Hongereni sana.
Asante.
Dada amekupa mfano mzuri sana. Kila mtu anakula, kwa sababu kama hauli basi utakuwa hauishi.
Kweli. Hauishi.
Kama unakula, embu kile unachokula kipunguze.
Unakiweka, unaiweka, wiki moja ikifika utakuwa umepata mtaji. Ukifanya hivyo kwa mwezi huna mtaji.
Hela nyingi kubwa.
Mimi sitaki kusikia mtu ananiambia sina mtaji. Kama ukijiona kabisa kwenye benki hukubaliki, SACCOS hukubaliki, kwenye vikundi vya wanawake hukubaliki, basi we mwenyewe katika chakula chako unachokula kila siku kihakikisha kwamba unaweka kiakiba. Ukifanya mara kwa mwezi, kwa miezi miwili umeinuka. Jipe shughuli mtoto wa kike. Haya, hiyo ndoano yetu jamani, tunawashukuru sana, tunawapongeza sana Morogoro Women Empowerment. Kwa kweli sisi tunasapoti vikundi vya wanawake. Wanawake tujiingize kwenye vikundi. Vikundi kama hivi vinasaidia sana. Wanapokutanisha wanawake mbalimbali, basi ndivyo ambavyo ukienda pale unabadilisha fikra, unapata ukombozi wa kifikra, unawaza sawa sawa na unajua namna gani uendeshe maisha yako. Baada ya kusema hayo, hiyo ndio ndoano. Asante sana. Baada ya muda mfupi tu tutarejea.